Kwa tutapitia habari za Roho Mtakatifu katika Agano Jipya na jinsi ambavyo alivyoenenda. Tunapozungumza Agano Jipya, moja kwa moja tunamlenga Yesu Kristo ambaye ujumbe wangu unasema roho ya umisheni katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kwenye Biblia, nimechagua Agano Jipya kwa sababu ya jambo ambalo nataka kukaa nalo hapo. Lakini ukisoma kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, namaanisha kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Mungu anazungumza kwa habari ya umisheni. Yamkini umeingia kwenye kanisa hili unasikia linaitwa Missio Dei, unaweza usielewe sana maana yake, lakini kuanzia kitabu cha Mwanzo unaposoma Mwanzo 1:26 kuendelea, ukiacha hapo Mwanzo 1:1, Mungu alisema aliona mbingu na nchi, dunia imekuwa ukiwa na utupu, akaamua kuumba, akaumba, akaumba. Ukifika katika mstari wa 26 akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani. Alafu baada ya hapo ukija kwenye sura ya pili unakuta jinsi ambavyo Mungu alimuamini mwanadamu akamuweka katika bustani ya Eden ili apate kuilima na kuitunza. Lakini habari mbaya inakuja kwenye Mwanzo sura ya 3, na mbaya zaidi kwenye mstari wa 15, ambao si mbaya zaidi, lakini kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu katika hali ya utakatifu sana. Na hapo kwenye Mwanzo 3:15 ndio hilo neno Missio Dei linazaliwa, ile thimu yake, kile kiini cha hilo neno. Maana ya Missio Dei ni maana ya mpango wa Mungu kuufikia ulimwengu kwa njia ya Injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana nasema mwanamke uliyekaa mahali hapa leo, Mungu ana jambo na wewe. Dada uliyekaa, mtoto uliyekaa, usijione wewe ni mtoto mdogo. Liko jambo Mungu anakusudia kwa ajili yako ufikie mataifa, kwa ajili yako ufikie kijiji hiki, kwa ajili yako ufikie mji huu, kwa ajili yako wanawake waokolewe. Sema haleluya. Biblia inaonyesha jinsi ambavyo Adam na Hawa walitenda dhambi katika bustani ya Eden. Lakini Mungu kwa sababu, sijakupeleka kwenye ujumbe bado. Mungu kwa sababu alimuumba mwanadamu katika hali ya utakatifu, lakini katika kumuumba katika hali ya utakatifu alitaka kuwa na ushirika na mwanadamu. Ndio maana alimweka katika bustani ya Eden, na Biblia inasema Mungu alikuwa anashuka, amini, wakati wa jua kupunga, wakati wa jioni Mungu alikuwa anakuja bustanini, anaongea na Adamu, wanapiga story. Lakini baada ya dhambi kuingia duniani, jambo hilo halionekani kuendelea. Badala yake Mungu anashuka, anamuuliza Adam, uko wapi? Adam, kwa nini umejificha? Anasema, ho, ni mwanamke uliyenipa. Oh, sijui ni hiki na kile. Dunia ya leo imejaa uovu na dhambi na visingizio vimejaa kila aina. Watu hawako tayari kubeba majukumu. Lakini mchana wa leo nina habari njema kwa mtu aliyekalia kiti hicho. Mungu ana jambo na wewe. Mungu anataka akutumie. Mungu anataka ajivunie wewe. Anataka kupitia wewe afikie mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 3:15 Mungu anasema, nimeweka uadui kati yako wewe nyoka na wewe mwanamke, wa kwamba uzao wa mwanamke utakuponda kichwa wewe nyoka. Ahadi hiyo inakuja kutimia kwenye kitabu cha Mathayo au kwenye kitabu cha Luka. Ukisoma injili za mfanano, Synoptic Gospels, utaona jinsi ambavyo ahadi ya Mungu ya uzao wa mwanamke kumponda kichwa adui unakuja kutimia baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, Yesu Kristo kuishi na Yesu Kristo kufa duniani. Haleluya! Nazungumza kwa habari ya roho ya umisheni katika Agano Jipya, lakini nakupa mtazamo kutoka Agano la Kale ili tunapoendelea uweze kujua kwa nini tunazungumza umisheni, kwa nini tunazungumza Missio Dei. Haleluya! Mungu anazungumza jambo hilo.
Mrengo wa kumkomboa mwanadamu ulikuwa ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Lakini ukisoma Agano la Kale utakutana na vitu vingi ambavyo Mungu alitumia au watu wengi ambao Mungu aliwatumia ambao wanasimama kama kielelezo cha kutaka kumwakilisha Yesu, kwa maana ya kwamba kuonyesha ile picha ya mkombozi wa ulimwengu anayekuja ni nani. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo hicho hicho utakutana na habari ya Nuhu na safina. Mungu anazungumza na watu kwa ajili ya kutubu dhambi, lakini hawakusikia na Mungu akaangamiza ulimwengu kwa maji. Hiyo ni habari ya Missio Dei. Mungu alijihifadhia Nuhu ambaye kwa yeye alijipatia kizazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma habari za Ibrahim, Mungu alikuwa anatafuta kujihifadhia kizazi, na ndio maana Ibrahimu anaitwa baba wa mataifa. Yeye ni baba wa imani. Ukija ukisoma habari za kina Daudi, ukisoma vitabu vya nyakati, vitabu vya historia na vya waamuzi na vya Mithali, vitabu vyote hivyo mfululizo, vitabu vya manabii wadogo na manabii wakubwa, mpaka unakuja kuingia kwenye Agano Jipya. Mungu yuko kwenye mkakati, Mungu yuko kwenye mpango, Mungu yuko kwenye kusudi la kumfikia mwanadamu. Geukia jirani yako mwambie, hata sasa Mungu yuko kwenye kusudi. Haleluya, haleluya. Nimesema ujumbe wangu unasema roho ya umisheni katika Agano Jipya. Nimekupa huo mtazamo kutoka Agano la Kale, lakini tunapoingia katika Agano Jipya tunaona mambo ni mengi ya kuzungumza kuhusiana na Agano la Kale. Kulikuwa kuna nyoka wa shaba, kulikuwa kuna mwamba uliotoa maji. Hivyo vyote vilisimama kama kumuonyesha picha ya Yesu anayekuja kuukomboa ulimwengu. Lakini sasa tunavyozungumza kwenye Agano Jipya, Yesu tayari amekuja duniani kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya kuufikia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Nataka kuona watu wenye furaha nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Piga kelele na vigelegele. Yesu anatawala. Haleluya. Tunapoangalia katika Agano Jipya tunaona ya kwamba Yesu Kristo anasimama kama kiini cha maandiko. Nimekutoa kwenye Agano la Kale nikakuonyesha kwenye kitabu cha Mwanzo. Mimi nahubiria watu ambao wanamjua Mungu anayemtumikia, watu wasio na shaka, watu wanaojua kwamba wako kwa ajili ya kusudi. Tunapoangalia Agano Jipya tunaona jinsi ambavyo Yesu yeye anakuwa kiini cha maandiko kama ambavyo tangu alivyotabiriwa kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Lakini pia ukiangalia Biblia nzima inatupa mtazamo wa kumuona Yesu kama ambavyo nimesema kuanzia tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Na ndio maana ukisoma Mwanzo sura ya 1 mstari wa 1 Biblia inasema Mungu akatamka, alitamka ikawa, alitamka ikawa, akasema na iwe nuru. Alitumia neno, na ndio maana Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na hakuna kitu chochote ambacho kilifanyika pasipo huyo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inatupa kiini, inatuonyesha kwamba Yesu, yani Biblia inamuonyesha Yesu. Biblia nzima inatupa mtazamo wa Yesu Kristo. Ukitoka kufuatilia, ukienda kwenye Ufunuo utakutana na habari za Yesu na jinsi ambavyo mataifa yote yatakusanyika mbele zake na yeye ndiye mhukumu wa ulimwengu. Kwa sababu gani? Kitendo hicho cha Yesu, Biblia kutupa mtazamo wa Yesu Kristo, jambo hilo linadhihirisha uhalisia wa Agano Jipya, jinsi ambavyo linamfunua Yesu Kristo kama mwana aliyekuja duniani kwa umbo la mwili. Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, yeye ambaye alikuwa Mungu lakini alikuja duniani katika umbo la mwanadamu. Biblia inamfunua. Nimesema ujumbe unasema roho ya umisheni katika Agano Jipya. Na kumbuka tunapozungumza habari ya umisheni, hapa kuna mambo mawili ambayo nitayazungumza. Kuna jambo la Roho Mtakatifu, lakini muunganiko wake katika Yesu Kristo ambaye yeye ndiye alikuja ili aweze kutimiza mpango, ule mpango wa Mungu, mpango wa Mungu wa kufikia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo pia kupitia maisha ya Yesu Kristo Kuzaliwa kwake kama ambavyo Biblia inamfunua yeye ni nani na ukamilifu wa umisheni au mpango wa Mungu kuwafikia wanadamu, tunaona kupitia maisha ya Yesu Kristo, kupitia kifo chake, kupitia ufufuo wake, Yesu anafungua mlango. Yesu anafungua mlango kwa watu wote kuokolewa. Yesu anafungua mlango kwa sisi ambao hatukumjua hapo kabla kuokolewa. Hiyo ni kupitia kuzaliwa kwake katika umbo la mwanadamu, yeye ambaye alikuwa ni Mungu. Agano la Jipya linaanza story. Ukisoma kitabu cha Mathayo linaanza kwa kumuonyesha Yesu na uzao uliomtoa Yesu. Kwa maana ya kwamba ni mwanadamu, ni Mungu aliyezaliwa katika umbo la mwanadamu, aliyeamua kuwa mwanadamu ili aweze kukamilisha mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kupitia kuzaliwa kwake, maisha yake aliyoishi duniani, kufa kwake na kufufuliwa kwake kunafungua mlango kwa watu kuokolewa. Na jambo hilo linatutia moyo kwamba hakuna asiyeweza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu anayekuhubiria hapa akiwa mdogo kabisa alikuwa tayari kupiga mtu jiwe kama ataambiwa habari za Yesu. Nilikuwa tayari kupiga hata mtu jiwe afe kama ningeambiwa habari za Yesu. Kwa hiyo ninaposema hakuna mtu hawezi kuokoka, namaanisha nilikuwa mtu aina gani? Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba maisha ya Yesu yanafungua mlango. Na ndio maana ukisoma, andika, tutasoma tu, maandiko ni mengi sana. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu akafungua mlango wa moyo wake, mimi Yesu. Yesu mwenyewe, yani Yesu anasimama. Sasa hizi sisi tuko kanisani hapa tunaabudu. Yesu anasimama kwenye milango ya mioyo ya watu. Watajuaje kwamba Yesu anabisha kama mimi na wewe hatujatoka kwenda kuhubiri Injili, kama mimi na wewe hatujatoka kwenda kuwashuhudia hao watu? Kitabu cha Warumi sura ya 10 kinazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna mtu ananielewa?
Amen.
Jamani, tuko pamoja? Warumi sura ya 10 inazungumza kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Lakini huyo mtu anakirije? Anaaminije? Watu wasipopelekwa, tusipoenda. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu. Wataisikiaje hiyo sauti bila ya sisi kuipeleka? Geukia jirani yako mwambie Mungu ana mpango na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Luka sura ya 1 mstari wa 33 hadi 35 utaona uhusiano uliopo kati ya Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Jinsi ambavyo malaika anakuja kumweleza Mariamu, utachukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu na kitakachozaliwa ni kitakatifu, huyo ataitwa Yesu. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya Roho Mtakatifu na Yesu. Kwa maana nyingine, tunapozungumza roho ya umisheni katika Agano Jipya, au tunapozungumza kukamilishwa kwa mpango wa umisheni ambao Yesu Kristo aliujia duniani, haukukamilika bila ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu Kristo kuzaliwa kwake ilimbidi Roho Mtakatifu ahusike. Na ndio hiyo Luka sasa sura ya 1 mstari wa 3 hadi 35 inatuonyesha muunganiko uliopo kati ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Na pia ni kwa kupitia watu wanawezaje kuokolewa?
Kwa sababu tunatazama roho ya umisheni, na umisheni moja kwa moja unalenga habari za watu kuokolewa. Ni kwa kupitia toba. Nimesema maisha ya Yesu Kristo yanafungua mlango. Kule kuzaliwa kwake, kuishi kwake duniani, kufa na kufufuka kunafungua mlango. Ni kwa kupitia toba. Ndio maana nasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako utaokoka. Ukiamini moyoni kwamba Bwana amemfufua, amini Mungu amemfufua Yesu Kristo katika wafu, mtu huyo ataokoka. Kwa hiyo tunapata kiini ambacho Mungu anataka kututuma na tutoke na tukashuhudie watu wengine ili waokolewe, lakini msingi ni ile toba ya dhambi na imani kwa Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha ya huyo mtu ambaye tunamwendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa kufanya hivyo, kila mwanadamu anafunguliwa mlango wa kuingia katika ufalme wa Mungu pasipo na masharti yoyote, pasipo na gharama yoyote. Nimekaa Dodoma, sijaona hilo vuguvugu sana, lakini mimi nimetokea Arusha. Ni mahali ambapo watu wanateswa sana, na ninyi huku mna neema sana. Ndio maana nimetangulia kwa kusema mnaye Baba mwenye upendo. Watu wanateseka. Nimeenda sehemu mbalimbali kuhubiri, watu wanakuja wanakuambia tusaidie, tumeenda tumetapeliwa viwanja, tumetapeliwa mashamba, tumetapeliwa mifugo, tumetapeliwa pesa. Kwa sababu wakienda wanaambiwa ili uombewe tatizo lako liishe, leta 200,000, leta 500,000. Mtu anaenda kuuza shamba, mtu wa kijijini kabisa. Lakini sisi Mungu ametupa neema ya kuweza kuwaendea watu na kuwaeleza habari za Yesu, na mlango wa wao kuingia katika ufalme wa mbinguni ni kule kuwaeleza habari za kufa kwa Yesu Kristo, kama ambavyo Biblia inatueleza ya kwamba mtu akiamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu Kristo katika wafu ataokoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nazungumza na mtu mmoja. Unaye jirani yako ambaye unakuja kanisani unamwacha nyumbani, unapita njiani unamwacha nyumbani, hujawahi kuongea naye habari za Yesu. Leo Mungu amekuja kukukumbusha, anataka uchukue hatua. Haikugharimu chochote, wala haikugharimu kutoa kitenge chako, wala haikugharimu kutoa maji ya kunywa, wala haikugharimu kutoa chochote ulicho nacho. Biblia inasema hilo neno wala haliko mbali, haliko mbinguni tuseme tukamlete Yesu tumshushe chini, wala haliko huko kuzimu tuseme tukampandishe Yesu aje duniani. Liko kwenye kinywa, kwenye kinywa, kwenye kinywa. Bwana asifiwe. Nazungumza na mtu mmoja, sijui kama unanielewa. Biblia inasema kwenye Zaburi, anasema fungua kinywa chako nami nitakijaza. Yamkini umeokoka juzi, umeokoka wiki iliyopita, hauelewi sana habari za Yesu, lakini Yesu anasema fungua kinywa chako na mimi nitakijaza. Sio swala la kusema kwamba nini kinahitajika, ni utayari wako kuwafikia wengine kwa injili ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema utaandika hiyo Luka 33, amini 1:33. Lakini naomba tufungue katika kitabu cha Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. Na kama umefika hapo unaweza ukasoma kwa haraka. Waebrania 12 mstari wa 2, Biblia inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sababu ya kuwafikia wengine kwa Yesu ambayo haihitaji gharama yoyote ndiyo inatufanya mwandishi wa Waebrania anasema tukimtazamia yeye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, ambaye yeye hakuonea aibu msalaba. Biblia inasema kwa neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, si ndio? Lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Sisi hatupaswi kuionea aibu nguvu ya msalaba. Jamani, amina.
Mwanamke mwenzangu, haupaswi kuionea aibu nguvu ya msalaba. Mimi nawaza kama kuna watu wangeonea aibu nguvu ya msalaba wakaacha kunieleza leo habari za Yesu, saa hii nani angekuhubiria Injili? Ungesikia ndio watu, lakini sio sauti hii ambayo inasikika leo, ambayo inamtukuza Mungu na kuharibu kazi za shetani. Leo Mungu anataka uchukue hatua, uchukue nafasi ya kwenda kueleza habari za Yesu, watu waokolewe. Injili imekuja mjini. Yesu anataka kuokoa, anataka kuokoa kupitia wewe, kwa sababu unaposoma Agano Jipya lote limejaa habari za umisheni, kufikia wengine kwa injili ya Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mwandishi wa Waebrania anatuonyesha jinsi ambavyo sisi tunamtazamia Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Yeye hakuonea aibu ule msalaba, alitazama ile furaha pale mbele ya watu kuokolewa, jinsi ambavyo watu watageuzwa na kubadilika, na akaamua kukubaliana na mateso ya msalaba. Ndio kuwa Yesu ni wa kipekee miongoni mwa wanadamu. Kwa nini? Hivyo vitabu, kwa nimesema roho ya umisheni katika Agano Jipya, na tunaangalia Agano Jipya, tunamtazama Yesu. Ukiangalia katika Agano Jipya kwenye vitabu vya Injili vinamfunua jinsi ambavyo Yesu amekuwa ni wa kipekee miongoni mwa wanadamu. Kwa sababu tunajua kitendo cha kusema kwamba Yesu ni mwanadamu, maana yake aliweza kupitia kila unachokipitia. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunamtazama Yesu katika Agano Jipya ili tuweze kuutimiza mpango wa Mungu wa watu kuokolewa. Lakini katika hali ya ubinadamu Yesu alijaribiwa kama unavyojaribiwa wewe. Na ndio maana kwenye bustani ya Getsemani Yesu aliomba akalia mpaka jasho la damu likamtoka. Unafikiri ilikuwa ni kawaida? Wewe umeshajaribiwa jasho la damu likakutoka? Umeshawahi kutoka na jasho la damu? Lakini Yesu lilimtoka. Alikuwa ni binadamu ambaye alikuwa anapata maumivu. Alijaribiwa kama mwanadamu, lakini alikuwa ni mwanadamu wa kipekee ambaye hakuruhusu dhambi iweze kuingia kwenye maisha yake. Ukisoma katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 utaona jinsi ambavyo mambo hayo yanazungumza zaidi. Lakini pia Yesu kama mwanadamu, katika hali ya wanadamu aliweza kwa ukamilifu kukamilisha mpango wa ukombozi ambao kwa huo alitumwa na Baba ili aweze kuja kuukamilisha. Ukisoma katika kitabu Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 4 na Yohana hiyo hiyo sura ya 19 mstari wa 30 utaona. Lakini Yesu huyo huyo ametengeneza njia kwa kila mtu kupata msamaha wa dhambi kama ambavyo nimesema. Na hapo unaweza kuandika Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Nimeweka mistari mingi ili unapoenda kushuhudia uweze kuwa na vielelezo vingi vya kusomea watu. Yohana sura ya 17 mstari wa 4 na Yohana 19:30. Lakini pia utaandika Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 na sura ya 26 mstari wa 28. Yohana 26:28 na Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Yohana 1:29. Na Yesu kwa kutambua hivyo katika hayo aliyoyatenda ili wanadamu waweze kuokolewa, yeye analiagiza kanisa lake kuubeba ujumbe kwa ulimwengu wote kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kwa kutambua lile lililomleta duniani, baada ya dhambi kuingia duniani kama ambavyo nimekutoa kwenye Agano la Kale kwenye kitabu cha Mwanzo, na Yesu kuamua kuja kukamilisha mpango wa Mungu kwa kufa msalabani, yeye anauachilia ujumbe huu wa kufikia ulimwengu. Ukisoma katika Mathayo sura ya 28 unakutana na ujumbe huu huu ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kufanya yote kama ambavyo yeye ametuagiza. Yesu anatuagiza kufanya mambo ambayo aliyafanya, na ndio maana nimetangulia kusema alikuwa ni mwanadamu wa kipekee, kwa sababu pamoja na mpango aliopewa, lakini hakumkosea Mungu.
Hakuruhusu dhambi imtawale ashindwe kukamilisha kazi yake na Mungu. Na leo nakutia moyo katika wajibu ambao Mungu anakupa. Mungu atakupa neema ya uwezesho. Mungu atakupa nguvu ya kustahimili. Mungu atakupa nguvu ya kuenenda. Na nguvu ninayoizungumza mahali hapa ni Roho Mtakatifu mwenye nguvu zote. Ni Roho Mtakatifu mwenye mamlaka yote. Ni Roho Mtakatifu mwenye uweza wote. Ukimruhusu mchana wa leo, atakuwezesha, atakutia nguvu, atakushindia dhambi, atakufanya kuwa jasiri, atakuondoa huzuni, atakuondolea huzuni, maana yeye ni mfariji. Atakushauri jinsi ya kuenenda na namna gani ya kuingia na namna gani ya kusema, kwa sababu yeye ni mshauri wa ajabu, yeye ni mfariji wa ajabu, anaweza kushughulika na haja za kwenye moyo wako. Tunataka uende, tunatoa neno la Mungu ambalo linakuagiza ufikie watu, ufikie jirani zako, ufikie ndugu zako, lakini yamkini ndani ya moyo wako kuna mambo yanayokusonga. Yesu anasema kupitia Roho Mtakatifu alisema, sitawaacha ninyi yatima, nitawaletea msaidizi ambaye atakaa kwenu. Haleluya, haleluya! Kanisa la leo tuna msaidizi. Yesu anataka ufikie ulimwengu, Yesu anataka ufikie mataifa, lakini kwa kujali haja za moyo wako amekupa Roho Mtakatifu. Sikiliza, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4, Yesu kwa kutambua kwamba duniani kuna mbwa mwitu wakali, akawaambia wanafunzi wake, kaeni humu msitoke mpaka utakapowajilia uweza utokao juu, na akiwajilia huyo mtakuwa ninyi mashahidi wangu. Nazungumza na mtu ambaye anasikiliza ujumbe, anasema, we dada, nilitegemea utakuja na ujumbe wa kunifariji, nilitegemea utakuja na ujumbe wa mafanikio. Nakwambia hakuna ujumbe wa mafanikio zaidi ya ujumbe wa kuwafikia watu kwa Yesu, maana hilo ndilo agizo kuu tuliloachiwa. Leo ukilibeba, Yesu ataingilia ndani yako, atakurekebishia mambo, atarekebisha mitambo. Kama ni magonjwa, Yesu anaweza kukuponya. Kama ni faraja, Roho Mtakatifu anaweza kukupa ili uweze kusimama kwa ujasiri na kueleza watu habari za Yesu Kristo, habari za ukombozi. Ujumbe nilionao, tunamtazama Yesu Kristo katika Agano Jipya, yeye ambaye alikuja ili ulimwengu wote upate kuokolewa kwa yeye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mzuri, analiagiza kanisa litoke. Lakini mbali na kuliagiza kanisa litoke, Biblia tunapoisoma inatufundisha kuwa Yesu, kama ambavyo nimesema, kwa jinsi ambavyo alikuwa binadamu kamili, lakini alikuwa pia ni Mungu kamili. Kwa lugha nyingine tunasema 100% Mungu, 100% mwanadamu. Lakini katika hali ya ubinadamu wake alipata maumivu, lakini katika hali ya uungu wake aliweza kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaona jinsi ambavyo Paulo anaandika katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 7. Yesu 100% Mungu, 100% mwanadamu. Ukifungua kitabu cha Wafilipi au kama unaandika, naomba tusome maandiko, naomba tusome Wafilipi. Haleluya, haleluya. Biblia inazungumza kwa habari, imesema tutasoma mstari, unaweza ukasoma kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 11, lakini nitasoma kuanzia mstari wa pili, mstari wa 6 na 7. Biblia inasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nimesema Yesu 100% Mungu, 100% mwanadamu. Ukisoma hiyo Wafilipi kuanzia mstari wa 4 wa 5 kuendelea, inaonyesha jinsi ambavyo Yesu kule mbinguni alikirimiwa jina lipitalo majina yote, lipitalo kila jina, kwa maana ya kwamba Yesu alikuwa katika hali ya uungu na utakatifu wote. Tunaposema Mungu tunaelewa katika heshima zote, katika kila namna ya kuabudiwa na malaika. Kama ambavyo Mungu anaabudiwa, Yesu alikuwa na hilo jina la Mungu kule mbinguni. Alikuwa na heshima zote. Lakini Biblia inasema yeye mwenyewe Yesu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Yesu akaamua kudharaulika, akaamua kuvua ule utukufu, akavua lile vazi la utukufu. Siwezi kumfananisha Yesu na mfalme wote wa duniani, lakini hebu pata tu picha ya mfalme yoyote ambaye anaamua kuvua vazi lake la kifalme, anatoa crown yake ili aishi maisha kwa ajili ya wengine. Yesu anavua lile vazi la uungu. Wafilipi nasema lile jina alilokirimiwa, amekirimiwa Yesu jina. Naomba tu nifuatilie vizuri. Amekirimiwa Yesu jina lipitalo kila jina. Jina lolote leo ambalo tunalisikia la mfalme yoyote au rais yeyote mwenye nguvu duniani au mtu yoyote aliyewahi kuogopewa, Yesu amekirimiwa jina lipitalo kila jina. Alikuwa katika ufalme na mamlaka kule mbinguni na katika hali ya utukufu sana, lakini kwa kuona uovu wa mwanadamu umeingia duniani na mwanadamu na kuwa na ushirika naye, Mungu anaamua kuja duniani. Jamani, tunaelewana?
Amen.
Anakuja duniani kwa nini? Kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Ukisoma haya maandiko, sijui kama umeshawahi kufikiri kwamba kwa kuja kwake Yesu duniani, kwa nini asichague kuishi kama mfalme? Si angeamua kuja duniani? Ni Mungu. Angeamua kuishi kwa hali yoyote anayotaka. Angeamua, ndio Mungu, naenda Mungu Baba, naenda duniani kwa ajili ya ukombozi wa hawa watu, lakini nikifika kule nitakuwa kama mfalme. Si nani angemzuia? Hakuna mtu angemzuia. Umeshawahi kujiuliza kwa nini Yesu hakuchagua kuwa mfalme akiwa duniani? Na si tunajua habari ya Herode. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya 2, inazungumza jinsi ambavyo Yesu alivyozaliwa. Sura ya kwanza ya pili hapo. Mamajusi walivyoiona ile nyota wakafuatilia. Herode baada ya kujua kuona ile nyota akajua huyo ni mfalme amezaliwa. Fikiri Herode katika utuzima wake anafikiria nyota ile ya ishara ya mfalme, anaogopa mtu atakayekuja kurithi kiti chake, atakayekuja kumpindua kwenye ufalme. Anataka auwe, anafanya mpango mamajusi wamweleze Yesu yuko wapi. Baada ya hapo Mungu anatoa taarifa kwa Yusufu, anakimbilia Misri, lakini bado Herode anataka kuua huyo mfalme ambaye nyota imemwonyesha kwamba huyu ni mfalme anakuja. Anataka kuua watoto wote kuanzia umri wa miaka 2 kwenda chini. Yesu alikuwa na kila sababu ya kuishi kama mfalme duniani, lakini aliamua kushuka. Sio tu kushuka mbinguni kuja kuwa duniani, lakini alichagua kuwa katika hali ya utumwa. Jamani, tunaelewana? Tunaelewana? Sasa hali ya utumwa tunayoisoma kwenye Biblia, ukisoma historia ya nyakati hizo, hasa kwa Warumi, kizungumza neno mtumwa kilikuwa ni kitu kisicho na thamani sana. Na sisi wengi tumesoma, hata tumesoma historia huko mashuleni, tunaona jinsi ambavyo watumwa zamani, hata mababu zetu waliuzwa, si ndio? Historia za watumwa. Kwa hiyo watumwa, Yesu alipochagua kuwa mtumishi, mtumwa, alichagua kuwa katika hali ya chini sana. Fikiri, nazungumza Wafilipi sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mbinguni katika hali ya uungu na utukufu mwingi, Akashuka duniani, sio tu kuwa mwanadamu, lakini mwanadamu wa hali ya chini, mtumwa. Na kwa nyakati hizo watumwa walikuwa ni kitu kisicho na thamani yoyote, kitu ambacho kina mtu anaweza akanunua kwa mahitaji yake na kufanya shughuli zake tu huko nyumbani kama ambavyo angenunua hivyo. Lakini Yesu alikubali kukaa katika hali hiyo. Ukiendelea kwenye Wafilipi inazungumza jinsi ambavyo anasema sio tu kuwa mtumwa, alikubali kufa kwa ajili ya wenye dhambi. Alikubali kufa. Lakini sio tu kufa, Biblia inasema naam, hata mauti ya msalaba. Mauti ya msalaba, nyakati hizo Yesu akiamua kufa mauti ya msalaba. Leo tunaangalia hizo sijui Passion Christ na nini, hizo filamu zinaonyesha mateso ya Yesu, lakini katika uhalisia wake nyakati hizo mtu ambaye, na ndio maana Kumbukumbu la Torati kama sijakosea inazungumza amelaaniwa mtu yule angekuwa juu ya mti. Leo tunazungumza msalaba na tunawimba na tunashangilia kwa habari ya msalaba, lakini msalaba ulikuwa ni kitu cha aibu. Msalaba haukuwa ni kitu cha furaha kama ambavyo leo tunashangilia. Tunashangilia leo kwa sababu Yesu tayari amekufa msalabani. Niko kwenye kitabu cha Wafilipi, usitoke hapo na kuelezea jinsi ambavyo huyu Yesu ambaye ametuachia mpango wa kutimiza kusudi la watu kuokolewa duniani, jinsi ambavyo yeye aliamua kuacha utukufu ambao wewe leo utanieleza unaweza ukazuia kitu gani ili Mungu asikutumie kwa ajili ya wengine kuokolewa. Ni heshima gani unaweza kuizuia zaidi ya kupita ile ya Yesu ambayo alikuwa ni Mungu akatoka kwenye hali ya uungu akaja duniani ili aweze kuishi kama mwanadamu, na sio tu mwanadamu, akaamua kuishi kama mtumwa, na sio tu kama mtumwa, akaamua kufa kifo cha msalaba, kifo cha mauti. Biblia inasema naam, hata mauti, sio tu mauti, mauti ya msalaba. Nitakuelezea mauti ya msalaba jinsi ilivyokuwa, lakini nakuuliza swali, ni kitu gani unaweza kusema kwa hiki siwezi kutoka kwenda kushuhudia, kwa hiki nilicho nacho siwezi kutoka kwenda kuwaeleza watu habari za Yesu? Ni heshima gani ndugu yangu ulionayo inayoweza kupimwa na ile ya Yesu kuacha mbingu na kuja duniani? Ni kazi gani ulionayo inayoweza kukupa heshima zaidi ya kuacha kuwaletea wengine habari za Yesu zaidi ya Yesu kuacha ufalme wake mbinguni na kuja duniani? Bila shaka unatafakari na unaona kabisa huna sababu ya kuacha kuwaeleza wengine habari za Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa upendo sana. Biblia inasema amekufa mauti ya msalaba. Wakati huo mauti ya msalaba walikuwa wale watumwa wanapokufa, kulikuwa kuna mauti za aina tatu, sitazielezea zote, nazungumza hiyo mauti ya mtumwa. Kulikuwa kuna mtu mwenye heshima sana, jinsi ambavyo anauliwa, aliuliwa kwa namna fulani. Kuna mtu ambaye alifahamika sana, labda mfalme, alikufa mauti ya aina fulani. Lakini nataka kuzungumza kwa sababu ujumbe wangu unaendelea, habari ya mauti ya mtumwa, mtu aliyedharauliwa kuliko wote katika jamii. Yesu alichagua maisha hayo, na ili auliwe mtu huyo ilimpaswa abandikwe, asulubiwe msalabani. Na ndio maana Yesu kusulubiwa msalabani haijatokea tu kibinadamu. Of course tunajua sisi alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini kibinadamu Yesu alipopelekwa kwa kina Pilato ili aadhibiwe hukumu ya kifo, ilikuwa aangikwe msalabani kwa sababu ya heshima yake, tuseme ni heshima yake au kule kudharauliwa kwake kwa kuwa mtumwa. Mauti ya msalaba ndiyo iliyomstahili. Na leo tukiangalia hizo picha za mateso ya Yesu, tunamwona Yesu amefunikwa sijui vitambaa wapi. Mauti ya msalaba ilikuwa unatolewa kila kitu kama ulivyozaliwa, si mnanielewa?
Mtu anaangikwa hapo. Nataka uangalie hiyo aibu. Ninapozungumza habari za kuwafikia wengine kwa Yesu, nataka uangalie hiyo aibu na uingie katika kilindi cha moyo wako utafakari. Hii sio habari ya mhubiri, ni habari ya ujumbe. Jamani, amina. Yesu kwa wewe kuokolewa ilimbidi atolewe nguo zake zote. Nani anaweza kufanya jambo kama hilo leo? Ilibidi akubali kuangikwa msalabani na maumivu ya kila aina. Leo kanisa, tutakuwa na jambo gani la kutuzuia kwenda kueleza watu habari za Yesu? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Laiti tungejua. Sijui nataka kuendelea na ujumbe, lakini nasikia kukaa hapa. Nasikia kukaa hapa na namheshimu sana Roho Mtakatifu. Laiti tungejua jinsi ambavyo Yesu ametesekea wokovu wetu, tusingecheza na wokovu. Leo kuna watu wanaokoka, wanakuja kanisani, kesho unawakuta wako vijiwe fulani, wamerudi nyuma. Wakati fulani nakumbuka nilienda Sumbawanga. Sababu ya kwenda Sumbawanga, kanisani kwetu huwa tuna huduma za uinjilisti na umisheni kwenda maeneo mbalimbali. Mimi ni mwinjilisti, kwa hiyo nimekuwa nikienda na timu ya kanisa almost like watu kama 30 au wakati mwingine hata watu 10. Tunafanya huduma, watu wanaokoka. Na mimi ndo nilikuwa nakuwa kwenye huduma wakati huo. Kwa hiyo wakati huo nilitamani kuona ninapoenda huko watu wakiokolewa, mapepo yakitoka, hata kama mimi nimewekea mkono pepo likatoka, je, ni mimi Mungu ananitumia au ni kwa sababu ya watu nilionao? Kwa hiyo nikapata sana wivu, nikasema nataka niende eneo gumu sana ambalo yani hivyo, ili imani yangu nikaipime kwamba nimeokoka kweli au unatembelea tu wokovu wa watu wengine kanisani. Biblia zinasema tuzijaribu hizo roho, si ndio? Lakini kabla hujazijaribu, jaribu hiyo roho ulionayo wewe mwenyewe. Jamani, amina. Nilienda kuongea na mchungaji wangu, nikamwambia mchungaji, nasikia mzigo wa jambo moja mbili tatu, na maeneo ambayo najua yana wachawi sana ni Tanga na Sumbawanga. Jinsi ambavyo sina, umesikia hivyo eh? Si ndio hivyo umesikia? Sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini ndivyo inavyosikika Tanzania kwamba Tanga, Sumbawanga. Sasa mimi Tanga ndio nikozaliwa na nimeokoka, hawajaniweza, yaani mpaka sasa hakuna anayenitikisa. Kwa hiyo uchawi wa Tanga kama upo mimi haunisumbui. Kwa hiyo nikataka sehemu ambayo nitaenda nijisikie kweli nimejaribiwa, alafu nimuone Yesu anavyoweza kunishindia, alafu niweze kusimama sasa niseme kweli mimi ni mtumishi wa Mungu. Ilikuwa kidogo ngumu. Mchungaji wangu akaniambia, Rose, wewe ni binti na nini, mambo mengi. Tukaongea vitu vingi, nikamwambia sawa, akaniambia tuombe, nikaenda nikaomba kweli. Lakini baadaye nikaja nikamwambia mchungaji, nimeshaweka bajeti yangu hii hapa, nimeshatafuta rafiki yangu hapa, tunafanya leo huduma kwenye Present Worship Team, wazazi wake wako huko, nitafikia kwao na nini hivyo, nimeshapata mchungaji atakayenipokea. Ilikuwa ni ngumu kuruhusiwa kutoka kanisani, lakini kwa kweli kwa pesa yangu mwenyewe na kila kitu nilienda Sumbawanga. Na kilichonipeleka ilikuwa ni kwenda tu, niende tu nishuhudie. Kwa hiyo nilichohitaji ni kanisa, nifike, ni mchungaji anitambue, nipate tu watu wawili watatu wa kuzunguka nao mtaani, lakini watu waokolewe. Nilienda, nilipanga kukaa wiki moja, lakini nilikaa mwezi na wiki moja. Na hakuna mchawi aliyewahi kuniweza. Sikuwa naitwa mchungaji kama leo. Leo nazungumza habari mimi ni mchungaji. Sikuwa naitwa mchungaji. Nilikuwa tu ni binti kanisani, naingia natoka, naimba praise team, natoka hivyo hivyo. Tutaenda kwenye mkutano wa injili huko, tutafanya huduma.
Lakini hakuna mchawi aliniweza. Na walichokuwa wananifanyia, walikuwa wananipeleka hizo nyumba za hao wachawi wakongwe. Kwa sababu nikienda kanisani nikipewa watu wananiita sasa mchungaji, nimeanza tu kuitwa mchungaji siku hizi. Sasa mchungaji, tuingie nyumba hii hapa. Nenda. Tukitoka wananiambia mchungaji, lakini sasa wao wanabaki nje. Wananiambia unajua ile nyumba tuliingia ile bibi ni hivyo. Ninachotaka kukisema hapo, Mungu alinisaidia. Nikatoka huko salama na nikarudi Arusha nikiwa salama. Mungu alinionyesha ya kwamba wokovu wangu uko imara. Nawezaje kujua kwamba mimi nimeokoka kama sijatoka nikashuhudia mwingine akaokoka? Kwa sababu Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote, tumepewa hiyo mamlaka. Nitajuaje mamlaka inatenda kazi ndani yangu kama leo sijaweza kuwafikia wengine? Lakini ninachotaka kusema, nilipokuwa Sumbawanga, ndipo mahali ambapo niliishia nikakuingizia hii habari, ni kwamba nikakuta watu ambao wako makanisani. Mtu anamfuata mchungaji, anamwambia mchungaji, kule kwetu Ijumaa kuna tambiko, nimekuja kukuaga, kuna waganga watakuja, tutafanya tambiko kule kwetu. Ni kanisa la Pentekoste. Anaenda kuaga kwa mchungaji kabisa ili aende kwenye tambiko. Sasa mchungaji aliona ni kitu kipya, yani ni hao ni watu walikuwa wanakuja wanaingia kanisani wanatoka. Sasa hiyo ni kitu kimoja tu, lakini tuna kesi nyingi ambazo mtu ameingia kanisani mguu mmoja nje, mguu yani ni kama ametega hivi, huku kukiwika anaenda huku, huku kukiwika anaenda huku. Nazungumza hivi, laiti tungekaa na kutafakari thamani ya wokovu tuliopewa, jinsi ambavyo Yesu Kristo alitesekea wokovu wetu. Mimi sidhani kama tungechukua maamuzi ya kwenda mbele na kurudi nyuma. Sisemi kwamba kanisa hili na watu hao, lakini kwa vile nazungumza na Mkristo na najua yuko mtu mmoja hapa ambaye Mungu anamshughulikia. Yamkini unaingia unatoka, unaingia unatoka, unajaribu. Kumbuka Yesu ilimbidi avuliwe nguo zote, aangikwe msalabani, agongelewe misumari, aende akazikwe, akafufuka kwa sababu alikuwa ni Mungu. Lakini katika hali ya ubinadamu 100% alitesekea wokovu wako, alitesekea wokovu wangu. Na leo hii anakuambia kwa sababu alitesekea wokovu na amekuokoa kwa gharama na kwa thamani, leo hii anataka ubebe ujumbe, uchukue ujumbe upeleke kwa mataifa, upeleke kwa jirani zako, upeleke kwa ndugu zako, ukawahubirie habari za Yesu Kristo, yeye anayeokoa na kukomboa, na yeye atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu mmoja aliye tayari ambaye anasema mimi niko tayari kuufikia ulimwengu kwa ajili ya Injili ya Yesu Kristo, na Mungu atakuwa pamoja nawe. Lakini tunapoangalia katika habari hizo tunaona jinsi ambavyo nimezungumza Luka, nataka kurudi hapo kwenye Luka sura ya kwanza mstari wa 33 na 35, jinsi ambavyo kumekuwa na muunganiko kati ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Na nikakwambia kwamba kazi hizo haziwezi kufanyika pasipo Roho Mtakatifu. Ndio maana tunamuona, nimesema kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake, kaeni hapa msitoke mpaka atakapowajia juu yenu, itakapowajia juu yenu nguvu itokayo juu. Na hiyo nguvu tunaiona jinsi ambavyo imetembea na Yesu Kristo. Na tunamuona Yesu Kristo kwanza wakati wa kuzaliwa kwake. Kama unataka kumfuatilia Yesu Kristo, ujumbe ni Yesu roho ya umisheni katika Agano Jipya. Tunamuona huyu Yesu Kristo jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alimwezesha wakati wa mimba kutungwa, Roho Mtakatifu alihusika. Nimekusomea, nimekwambia kwenye Luka. Lakini tunaona maisha yake ukisoma Mathayo 3:15 mpaka 17, Yesu alipokuwa anabatizwa, Roho Mtakatifu alishuka kama hua mbinguni, alikuja kuithibitisha kazi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunapozungumza habari Watu wengine kuokolewa, hatuwezi kumwachilia Roho Mtakatifu nje. Hatuwezi kuacha kumhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndiye Bwana wa kanisa. Na katika Matendo ya Mitume sura ya 2, yeye ndiye aliyelizaa kanisa, aliyeliwezesha na kulitia nguvu. Na leo tunapokwenda kutoka na kuhubiria wengine habari za Yesu, tunazungumza Roho Mtakatifu atuwezeshaye, kwa sababu kabla Yesu kuzaliwa, mimba ilipotungwa ilitungwa kwa Roho Mtakatifu. Lakini Yesu alipozaliwa tunaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ameendelea kumwezesha, na hata Yesu alipoingia kwenye huduma na kuanza huduma yake, Roho Mtakatifu kule mbinguni alishuka kama hua, akaja akamthibitisha Roho Mtakatifu. Biblia inasema ikasikika sauti kutoka mbinguni, tazama huyu ndio mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Ukitoka hapo kwenye Mathayo sura ya 3 ukiingia Mathayo sura ya 4, unaona jinsi ambavyo Roho huyo huyo Mtakatifu alimchukua, kwa sababu akamchukua Yesu Kristo akampandisha nyikani ili aende akajaribiwe. Kuna mambo matatu hapo tunayaona. Jambo la kwanza tunaona kutungwa mimba kwa Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Roho Mtakatifu alihusika. Lakini tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo, Roho Mtakatifu alimthibitisha Yesu kuanza huduma yake. Lakini tunaona pia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alimwezesha Yesu kushinda majaribu alipokuwa nyikani. Ndio maana Biblia inasema alipokuja mjaribu alimjaribu na yote, lakini aliyempandisha Yesu nyikani ni Roho Mtakatifu. Na ndio huyo huyo ambaye Yesu anasema, nimezungumza ya maandiko kwamba sitawaacha ninyi yatima, nitawaletea msaidizi. Leo hii kanisa lina msaidizi. Ukimfuatilia Yesu kwenye kitabu cha Luka sura ya 4, unaona jinsi ambavyo ananukuu maneno ya Isaya ya kwamba Roho ya Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta niwahubiri maskini habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Leo Yesu anataka ubebe ujumbe huo. Aliingia hekaluni Yesu akakiri na kutamka na kunukuu maneno ya Isaya. Na ndio maana nimeanza kwa kusema kwamba tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Biblia inazungumza kwa habari ya Missio Dei, kwa habari ya umisheni. Na katika Agano Jipya tunamwona Yesu jinsi ambavyo ametembea na habari hii ya umisheni kufikia watu, kufikia mataifa, mpaka anaondoka anamwachia Roho Mtakatifu jukumu la kuwawezesha wanafunzi ili waweze kufikia ulimwengu, ili waweze kufikia mataifa. Leo nazungumza na mwanamke mmoja ambaye yuko tayari kupokea nguvu za Roho Mtakatifu zitakazokuwezesha kutoka, zitakazokuwezesha kuenenda, zitakazokuwezesha kusema kwa ujasiri. Umekaa mahali hapo mara nyingi, umekaa vya kutosha, kuna hitaji unalo na Mungu analijua sawa sawa, lakini ili aweze kukutana na kiini cha moyo wako, ili akupatie lile unalohitaji. Yesu anataka ubebe jukumu. Yesu anataka uchukue jukumu, jukumu la kubeba Injili, jukumu la kuwafikia wengine. Sasa tunakuja kanisani, haijalishi hali ikoje ndani ya mioyo yetu. Oh, Yesu anataka kufikia watu. Yesu anataka kuokoa. Yesu anataka sauti isikike, isikike kwenye mji, isikike, isikike kwenye barabara, isikike, isikike kila mahali, isikike kwenye mashule, isikike mahospitalini, isikike kila eneo. Na mtu huyo wa kubeba habari ni wewe na mimi. Yesu anazungumza na wewe. Naomba simama kwa miguu yako na ndani ya moyo wako tamani sana, tamani nguvu, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako, tamani huyu Roho Mtakatifu ambaye kwa yeye mimba ya Yesu ilitungwa, ambaye kwa yeye huduma ya Yesu ilithibitishwa, ambaye kwa Yesu, kwa yeye, oh, Yesu alishinda majaribu. Kupitia Roho Mtakatifu utashinda majaribu. Kupitia Roho Mtakatifu utashinda vita. Kupitia yeye ambaye alimwezesha Petro, ambaye alikuwa ni mwoga, ambaye alikuwa hawezi, alimkana Yesu mara tatu, lakini alipojazwa na nguvu, Natamani uone kitu unachokiona, usichukulie kawaida. Funika macho yako, Roho Mtakatifu yuko kazini. Kuna mtu ana haja naye. Funika macho yako, funika macho yako.